Umeeleza swali zuri sana mama, kwamba wamfanye kama ni mtu wao, chochote wanachotaka kukifanya basi wafanye. Nendo kachote maji akachote maji, nendo kalime akalime, tuogeshe waogeshe. Hicho kitu ndio kinachoniuma mimi. Lakini kama walikuwa na nia tu ya kumchukua na kumuua, basi wamuue. Lakini sasa wanataka kufanya kitu hicho.
Ananibaka!
Asalamu alaykum mzee.
Salama, vipi hali?
Asalamu mzee, za kwako?
Salama.
Bwana mzee wangu. Maana kila nikipita hapa mara nyingi sana kuona upo na mabinti zako hapa. Kwa hiyo nikawa nashindwa kueleza jambo langu.
Jambo gani hilo Diko Diko?
Yaani kikubwa mimi nilikuwa nataka unisomee dua, japokuwa najua wewe sio mganga bali mna makalama ambayo Mwenyezi Mungu amekujalia. Basi naomba japo nisomee dua mzee wangu.
Sawa kabisa. Nashukuru kwanza kwa kutanguliza kwamba mimi sio mganga na wala mimi sio mchawi. Hilo nashukuru. Mimi na karama tu za Mungu alizonipa. Na labda watu nikitembea wataona ajabu, kwa nini yule amevaa vazi lile? Hili ni vazi tu. Na vazi hili watu la kimila pia wanavaa. Sio kwamba wanavaa waganga tu na watu wabaya. Mila pia wanavaa watu kimila. Kwa nashukuru kwa hilo. Basi kama umekuja na umeona kwamba mzee anaombea dua, utakombea dua. Dua ni maneno ya Mungu. Maneno ambayo ukimwambia mwenzio au ukimsomea mwenzio, basi Mwenyezi Mungu analeta kabuli zake, inakuwa ni vizuri sana. Inakuwa ni vizuri sana. Sababu sisi binadamu mara kwa mara tunatakiwa kila wakati mwili wako uwe safi. Na mtu akioga anakuwa safi au mchafu. Ndio dua. Dua ni usafi. Ukisoma kila wakati mwili wako unakuwa ni msafi. Kama mambo ya ovyo ovyo hayawezi kukutana nayo. Nadhani umenielewa Diko Diko.
Mimi nimekuelewa mzee wangu. Nitashukuru sana kwa msaada wako.
Basi shukrani sana. Bismillah.
Licha ya kuacha yote imembidi arudi kukomesha uchawi. Anasema aliacha mambo yote lakini amemchokoza kumulia mwana. Ukweli namuuma sana. Kwa nini walimwengu walifanya hivi? Ukweli limu.
Umeiponda hujaiponda?
Nimeiponda.
Sasa nataka nikate choki helehele chako na choki mdomodomo chako kupita kwa kunitangazia. Utakapoenda kutangaza sasa, tangaza na ili kuwa na mimi wewe leo umeiponda. Hicho kiherere chako kikuishe.
Vilio vinatawala hapa duniani.
Mama mzinifu kweli huyu yani. Sijui nani amemgundulia huo msemo wa kuiponda. Sasa mimi sijaiponda, amenibaka. Bora hata ningeiponda kwa kutaka mwenyewe. Sasa kwisha kutangaza tena. Kwisha kelele kama alivyosema yeye. Mama huyu. Hawajaona watu. Afadhali.
Nashukuru sana mzee wangu. Mwenyezi Mungu akubariki na kuendelee kuweka miaka mingi.
Amen.
Watu wengi walikuwa wanaongea vibaya juu yako. Sasa mimi nikawa, japokuwa watu wako wanaongea bwana mzee kama hivi, mzee kama hivi, mimi nikawa hilo jambo nikawa siliamini na silielewi kwa sababu sijaona matatizo yako. Sasa baada ya kufanya tafiti zangu, mbona mzee wanamsema vibaya, kumbe mzee ni mtu mwema kabisa. Maana ikabidi nikutafute ili mradi nipate dua kutoka kwako mzee wangu.
Sawa.
Kwa hilo mimi nashukuru sana. Mwenyezi Mungu afanye wepesi inshallah.
Kipande cha sanda ndio
Nini?
Mzee, japo sadaka mzee.
Ah, mimi sina sadaka bwana, sina kilinge mimi na mtu.
Nakuomba lakini.
Ah,
Najua sio kilinge mzee.
Umesema kwamba mzee, naomba uniombee kwa Mwenyezi Mungu. Sasa nimekuombea kwa Mwenyezi Mungu alafu nipa na hela tena nini?
Basi inshallah mzee wangu, nashukuru.
Shukrani sana.
Nashukuru sana.
Mwenyezi Mungu kila wakati anatakiwa aombwe. Hii ni furaha kwake. Kama kila wakati hutomuomba Mwenyezi Mungu hata siku moja, utapata hasara kubwa sana. Unaelewa?
Nakuelewa mzee wangu.
Unaweza kae.
Basi inshallah.
Haya, asante sana.
Afanye wepesi.
Kuna watu katika maisha wana akili sana sana, wanaona labda akizungumza kitu watu watamcheka, watamuona, lakini ni kujiangalia usalama wako. Kila wakati unatakiwa umuombe Mwenyezi Mungu akunusuru kwa kila shari. Kuna vitu vibaya katika dunia hii havisemeki. Amen.
Shoga yangu Kidawa. Ah, ndo wale vijana niliokuambia kuwa nitakuletea, ambapo watakuja kufanya ile kazi yako. Huyu anaitwa Moima na huyu hapa anaitwa Omi. Kwa hiyo sasa hapo ni wacheni nyinyi mkubaliane.
Nashukuru sana rafiki yangu. Haya vijana, nimewaona. Kuna kazi nataka niwape. Nataka mkanihamishie vitu vyangu kule bondeni, mniletee. Kwangu si mnapajua?
Kwako kule chini kabisa kule.
Kule alipokuwa mwenyekiti.
Tunafahamu vizuri.
Tunataka mkanihamishe kule nilete huku. Labda niwaulize, shilingi ngapi mtanifanyia?
Sasa hapo hatujakuelewa kitu kimoja. Tukuhamishe kutoka kule tukulete huku, si ndio? Ni kodi imekushinda ama?
Nyinyi hapa mmekuja kufanya kazi au kuniuliza maswali?
Mimi nimeleta hapa kwa ajili ya kazi. Maswali ya kazi gani?
Dada, sisi tunauliza hivyo kwa sababu unajua sisi ni wazoefu wa hizi kazi. Unajua mtu mwingine anaweza akakupa hii kazi, unaenda kubeba mizigo huko, kumbe ni mizigo ni ya wizi. Kwa hiyo tabu tunaipata ni sisi, sio nyinyi tena.
Kwa mniamini.
Sawa, unatupa bei gani?
Na ndio maana nimewauliza.
Hapo sasa hapo tupe 30. Nini? Kwa sababu katika hiyo 30 10 tunachukua mkokoteni, 20 tunagawana sisi.
Mbona bei ipo kubwa sana jamani? Fanyeni basi nipunguzeni hata kidogo, hali yenyewe si mnaiona.
Ah, basi nyinyi inaonekana kama nyinyi ni Wachaga kwenye kutoa hela, basi tuwaache.
Hebu subirieni kwanza jamani. Sasa mimi si nimewaleta hapa, mnaondokaje sasa? Hebu tulieni na nyinyi, ni vipi?
Sawa, kama alivyowaambia huyu, ina maana katika 10 tunaupitia mkokoteni. Hiyo tene tene ndo tunagawana sisi kwenda kuwachukulieni mizigo, au mnajua tunaibeba kwa kichwa.
Nishawaelewa ndugu zangu. Tawapeni sasa.
Yaani unajua dada, sawa, wewe japo sisi hatuna mazoea sana na wewe, ila huyu ndo anatufahamu fika. Riziki siku zote ni kugawana. Sasa wewe ukiwa na pesa ukiikumbatia mpaka mkono utoke jasho, sio kitu kizuri.
Alafu kingine niwaongezee, sisi masuala ya kubeba mizigo ni wazoefu. Mimi sasa hivi kisema nitoe shati hapa, yani mgongo wote umechubuka na kubeba mizigo. Ni kazi zetu sisi hizi.
Sasa basi tuondoke.
Hapo kwenye kuondoka mimi siendi. Kama kwenda tutaenda na huyu.
Ah, huyu eh? Ah, basi tuondoke.
Utapeli tu 30,000. Hiyo ni kwanza.
Mzee Kama,
Naam.
Samahani babangu,
Bila samahani mwanangu.
wenda nitakuwa nakuvunjia heshima au navuka mipaka,
Naam.
ila kila lisaa ninavyozidi kwenda nazidi kuchanganyikiwa, yaani naona kabisa moyo wangu mzito. Kwa hiyo nahisi huenda nikikuuliza nikapata majibu kabisa yatakayoniridhisha, moyo wangu utafarijika. Kwani baba, kuna jambo gani ambalo linaendelea uhitaji sisi tulijue? Kuna kipi kikubwa haswa unatuficha? Kumbuka sisi ndo mabinti zako tuliobaki. Isitoshe tushakuwa wakubwa tayari, tunajua baya na zuri. Hasa ninavyoona hizi purukushani, watu wanaingia wanatoka, na wewe unaingia unatoka, watu wanakuja, watu tofauti tofauti, kila mtu anakuja. Nashindwa kuelewa babangu, naomba uniweke sawa.
Kweli kabisa kama alivyosema ndugu yangu. Yaani mpaka inafikia hatua mimi mwenyewe naona kabisa natoka kwenye mchezo. Maana watu wanaingia wanatoka, mara ikafanya hiki ikaeka hiki, yaani hatuelewi mpaka dakika hii kinachoendelea nini. Yaani kama kuna jambo ambalo baba unaweza ukatuambia, tuambie tu, maana sisi mabinti zako tushakuwa watu wazima.
Kwa hiyo wanangu, nimekuwa sikutegemea kabisa kama mtaweza kusema jambo kama hili, na pia nawashukuru kwa uvumilivu wenu. Tokea muda niliokuja hapa na niona ninavyohangaika hangaika kutambua kijiji kiko vipi, na ndio sababu sijawaambia jambo lolote, lakini nashukuru kwa kulitambua hilo. Huu msiba una matatizo. Mwenyezi Mungu sio alioingilia kati msiba. Msiba huu umeingiliwa kati na watu. Kuna mtu kauingilia kati kuweza kusababisha nafsi ya dada yenu kutoweka.
Samahani baba, ina maana unataka kuniambia haya ni mambo ya Kiswahili? Sasa kwa nini iwe kwetu sisi? Tumewakosea nini wanakijiji mpaka watufanyie hivi? Au tumemkosea nini huyo mtu aliyotufanyia hivi? Kwa sababu ukiangalia sisi tunaishi na kila mtu vizuri, hatujawahi kumkwaza mtu, hatujawahi kumkosea mtu, kila mtu tunacheka naye. Au kuwaweka sisi karibu imekuwa tatizo? Kuwa karibu naye imekuwa ni makosa? Au wapi babangu tulipokosea labda?
Ni kweli kabisa mwanangu, kuna mama mmoja na mtoto wake ndio walisababisha kifo, alafu wao wamejifanya kwamba sio waliofanya tukio hili, na ndio sababu mmeniona sana nimehangaika mpaka nimegundua. Na tokea niko huko mjini na nipigie simu, akili yangu na ubongo wangu ulikuwa unachaji. Kwa vile mmeniambia jambo hilo, mimi nashukuru mwanangu kwamba msiba wa dada yenu sio msiba kwamba ni wa Mungu, ni msiba wa watu waliofanya kitendo hiki, na ndio sababu mpaka muda uliofika hapa nikwambia basi wanangu, msilie, nitawaambia tu.
Sasa baba, hao watu wamchukua dada wanataka wamtumie huko alipoenda naye, au wanataka watutumie na sisi?
Umeeleza swali zuri sana mama, kwamba wamfanye kama ni mtu wao, chochote wanachotaka kukifanya basi wafanye. Nenda kachote maji akachote maji, nenda kalime akalime, tuogeshe waogeshe. Hicho kitu ndio kinachoniuma mimi. Lakini kama walikuwa na nia tu ya kumchukua na kumuua, basi wamuue, Lakini sasa wanataka kufanya kitu hicho. Hicho ndio kitu ambacho mimi kinaniuma. Na huyo mama wala yuko mbali, ni nyumba ya tatu tu na mwanawe wa kike. Mtoto wake anaitwa Mwavita.
Mwavita?
Vilio vinatawala hapa duniani, visasi vinashika hatamu. Oh. Vilio vinatawala hapa duniani, visasi vinashika hatamu. Mzee kama ameamua kurudi kijijini, licha ya kuacha yote imembidi arudi kukomesha uchawi. Anasema aliacha mambo yote, lakini amemchokoza kumulia mwana. Ukweli namuuma sana. Kwa nini walimwengu walifanya hivi? Ukweli limuuma sana. Kwa nini walimwengu walimuulia mwana? Kipande cha sanda ndio kimeleta migogoro. Kipande cha sanda kimezua kizaza kijijini. Kipande cha sanda ndio kimeleta migogoro. Kipande cha sanda kimezua kizaza kijijini.